Yesu ni namba moja, wote tuseme moja.
Yesu ni namba moja.
Namba moja.
Namba moja.
Hey.
Yesu ni namba moja.
Haleluya.
Wote tuseme moja.
Yesu ni namba moja. Namba moja. Yesu ni namba moja. Wote tuseme moja.
Yesu ni namba moja.
Namba moja.
Namba moja. Yesu ni namba moja. Wote tuseme.
Hey, Yesu ni namba moja. Namba moja. Yesu ni namba moja. Wote tuseme moja.
Yesu ni namba moja.
Namba moja.
Namba moja.
Hey.
Yesu ni namba. Wote tuseme.
Pale Kalvari yote yalikwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari Bwana Yesu alimaliza.
Pale Kalvari yote
Amekwisha.
yalikwisha, yalikwisha, yamekwisha, yamekwisha.
Amekwisha. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yame,
Haleluya. Pale Kalvari Bwana Yesu amemaliza.
pale Kalvari yote
Amekwisha.
yamekwisha, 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 yamekwisha.
Amekwisha. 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 Yesu ni namba moja. Namba moja. Yesu ni namba moja. Wote tuseme moja.
Yesu ni namba moja, namba moja.
Namba moja.
Yesu ni namba moja, wote tuseme.
Hey, Yesu ni namba moja. Namba moja. Yesu ni namba moja. Wote tuseme moja.
Yesu ni namba moja, namba moja.
Namba moja.
Yesu ni namba moja.
Hey, Yesu ni namba moja. Namba moja. Yesu ni namba moja. Wote tuseme moja.
Yesu ni namba moja, namba moja.
Namba moja.
Yesu ni namba moja, wote tuseme moja.
Yesu ni namba moja. Namba moja. Yesu ni namba moja. Wote tuseme moja.
Yesu ni namba moja, namba moja.
Namba moja.
Yesu ni namba moja, wote tuseme moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zanguni mlioko, mnaopita barabarani, mlioko kwenye ofisi, tumeona ni vyema tupite kwa dakika chache tuseme habari za Yesu, alafu baada ya hapo tuachie majukumu mnayoendelea nayo muweze kuendelea nayo. Ninajua wengine hawajapata nafasi ya kwenda kanisani kumwabudu Mungu. Basi kwa dakika chache tunaomba tukushirikishe neema hii ya Mungu upate kuweza kumwabudu Mungu wa kweli aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tuko mahali hapa kwa dakika chache sana tuseme habari za Mungu wa kweli. Hatuko mahali hapa kusema habari ya dini ya mtu. Hatuko mahali hapa kwa ajili ya vurugu. Hatuko mahali hapa, tupo kwa ajili ya kuliombea taifa, tupo kwa ajili ya kusema mambo mazuri ili watu waache uovu, wamgeukie Mungu, wawe raia wema wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa dakika chache ninaomba nimkaribishe mzee wa kanisa aweze kumwomba Mungu kwa kufungua kipindi chetu, na kwa dakika chache nitayasema maneno ya Mungu. Karibu sana mzee wa kanisa Isaac Njoo kwa ajili ya kumwomba Mungu. Karibu sana.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina lako takatifu, tuko katika viwanja hivi Bwana, kwa ruhusa yako mfalme wa wafalme. Baba, tunaomba watu wanaosikia sauti hii ya mahali hapa wakusikilize wewe, wala wasiangalie kundi hili Bwana. Tunakuja kwa ujumbe wako Mungu wetu, waguse mioyo yao, wasio na mioyo migumu, maana ni neno lako, sio neno la mchungaji wala mzee wa kanisa. Tunaweka anga hili mikononi mwako Bwana, tunamzimisha ibilisi asiweze kuvuruga mpango huu mwema kwa ajili ya watu wako. Tunafungua ibada hii Baba, ni katika jina lako takatifu naomba na kushukuru, amen.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa muda mfupi naomba niweze kuchukua nafasi hii kuyasema maneno ya Mungu. Ni maneno ya Mungu wala sio ya mtu, na niwakaribishe walio vijana, walio wazee, ulioko ndani, ulioko barabarani, usikie neno la Mungu kwa ufupi. Na wakati huu tutasoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Ni neno la Mungu wa kweli aliye hai, na nitaomba uweze kusoma, uweze kusikia kile Mungu ambacho anasema nasi, anasema nawe kwa wakati huu. Ninakukaribisha unayesikia habari hizi na wakati huu ambao tutautumia hapa kwa muda mfupi ili tupate kuweza kuyasema maneno ya Mungu. Ninajua kuna maneno mengi umesikia, habari nyingi umesikia, lakini ni wakati wa kusikia neno la Mungu. Wakati unaendelea na majukumu yako na kazi zako, tumtangaze huyu Mungu wa kweli ya kwamba yeye anaweza, ya kwamba yeye anatupenda. Karibu sana msomaji uweze kusoma.
Amina. Nitasoma Yohana 3:16 nao nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Hilo ni neno la Mungu ambalo limesomwa na Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Na kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu, na ndio maana hatujajifungia ndani, na ndio maana tumetoka nje. Maana Mungu hakupenda tukae ndani, alipenda ulimwengu wote. Na anaposema ulimwengu, anamaanisha watu, anamaanisha watu, wewe na mimi. Mungu alitupenda upeo hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawapenda watu wote, walioko mijini na walioko vijijini. Mungu ni wa upendo kwa walio vijana na walio wazee. Mungu anakupenda kwa walio na kazi na wasio na kazi. Mungu anakupenda kwa walio na elimu na wasio na elimu. Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanadhani hawapendwi na Mungu kwa sababu ya rangi zao, kwa sababu ya hali zao, kwa sababu ya mapito wanayopitia ya magonjwa. Lakini mahali ambapo tumesoma kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu anakupenda. Mungu anawapenda watu wote. Mungu anapenda kabila zote. Mungu anapenda watu wa elimu zote. Akamtoa mwanawe pekee. Ilikuwa ufe, ilikuwa nife, lakini Mungu akamtoa mwanawe pekee ili afe kwa niaba yetu, afe kwa niaba yako. Watu walikuwa wameshikwa na dhambi, wameshikwa na maovu, lakini kwa kifo cha Yesu msalabani akawasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari. Upendo alioonyesha Mungu wa kumtoa mwanawe pekee, huo upendo unadai mtu aweze kumwamini huyu Mungu wa kweli ili awe salama. Asiyemwamini Yesu atahukumiwa au ameshakwisha kuhukumiwa. Ndugu yangu, patana na Yesu leo. Yesu anakaribia kurudi. Yesu anakupenda. Sio kwamba tumechanganyikiwa, sio kwamba hatuna elimu, sio kwamba hatuna kazi, lakini tumekuja mahali hapa kutangaza upendo wa Mungu. Mungu anawapenda watu wote.
Haleluya.
Yesu anawazia yaliyo mema. Yesu anakaribia kurudi. Nasema tengeneza maisha yako. Upendo wa Mungu ni wa kukutoa kwenye dhambi, wa kukutoa kwenye mateso, wa kukutoa kwenye magonjwa, wa kukutoa kwenye laana. Na ndio maana Yesu alikufa pale msalabani Ilikuwa nife mimi kwa sababu ya laana, ilikuwa nife mimi kwa sababu ya magonjwa, ilikuwa ufe wewe, lakini Yesu akafa kwa niaba yetu. Yesu anakupenda. Yesu anakuita leo kwa sauti ya upole. Yesu anakuita leo kwa sauti ya upendo ya kwamba njoo mkubali, njoo mpokee, maana ni nyakati za mwisho. Dunia hii inakwenda kufikia mwisho. Ili usihukumiwe, mwamini Yesu, mwamini Yesu, mwamini Yesu. Dini yako ni nzuri, lakini haiwezi kusaidia. Dini yako ni nzuri, lakini haiwezi kukuokoa. Lakini Yesu ni mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo upatane naye leo. Dini yako, dini ni mpango wa mwanadamu wa kumtafuta Mungu. Hiyo ndiyo dini. Ukisema dini yangu ni nzuri, maana yake mpango wako mwanadamu wa kumtafuta Mungu ni mzuri, ni sawa. Lakini nazungumza kwa habari ya Yesu. Yesu ni mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Mungu akawa anamtafuta mwanadamu. Anasema uko wapi Adamu? Adamu baada ya kufanya dhambi akapotea mbele za Bwana. Nataka niseme, unapofanya uovu, unapofanya uzinzi, unapofanya uasherati, unapofanya uganga, unapofanya uchawi, unaondoka mbele za Mungu. Yesu anakuita leo, njoo umpokee, umwamini, utakuwa salama. Ni nyakati za mwisho sana, ni nyakati za hatari sana. Watu wanadharau, watu hawajali, watu wana kiburi, lakini ninasema Yesu amekaribia kurudi. Patana na Yesu leo, utakuwa salama. Njoo kwa Yesu leo, utakuwa salama. Yesu anakupenda, Yesu anakuwazia yaliyo mema. Nasema njoo kwa Yesu, anakuita kwa sauti ya upole. Mwanadamu, ni nyakati za mwisho. Mwanadamu, acha dhambi, acha ulevi, acha wizi, acha ubakaji, acha ushoga. Yesu anakupenda, atakutoa kwenye hiyo dhambi. Ukimkubali, ukimwamini, ukimpokea, atabadilisha historia ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu, Yesu anakupenda. Mungu anakuwazia yaliyo mema. Hakuna mtume, hakuna nabii aliyewahi kusema maneno haya. Kasome kwenye vitabu vyote, aliyesema maneno haya ni Yesu peke yake. Akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu peke yake. Hakuna mtume, hakuna nabii aliyewahi kusema maneno haya. Nasema Yesu ndiye njia ya kwenda kwa Mungu. Mpokee Yesu uweze kumfikia Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nyakati za zamani tulizani kuwa wezi labda ndio ujanja. Nyakati za zamani tulizani ya kwamba kufanya uhuni labda ndio ujanja. Nyakati za zamani tulizani uchawi na ushirikina wa kuwatesa watu wakiwa wamelala tulizani ni ujanja, lakini nataka niseme ujanja ni kumpokea Yesu. Maana ukipokea Yesu anaondoa tabu zote. Ukipokea Yesu anaondoa maovu yote. Yesu yeye ni mponyaji walio wagonjwa. Yesu anaponya. Yesu anaponya. Haleluya, haleluya. Fahari na ujanja ni kumpokea Yesu. Hakuna dhambi mpya. Ukisema wewe utakuwa mwizi, hakuna mwizi kama Yuda Iskariote. Ni mwizi ambaye aliiba sadaka akamuuza na bosi wake Yesu Kristo. Hakuweza kuwa mwizi wa kawaida, ni mwizi wa ajabu. Kwa hiyo ukiwa mwizi haiwezekani kumshinda Yuda Iskariote. Ujanja ni kumpokea Yesu. Ukisema mimi nitafanya uasherati, nitafanya uzinzi, nitadanga, Nitajiuza. Hauwezi ukashinda wale watu wa zamani. Mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Rahabu. Rahabu yule kahaba, hatujui jina la baba yake, lakini anaitwa Rahabu kahaba kwa sababu ya ukahaba wake. Hata jina la baba yake likapotea kwa sababu ya ukahaba. Nasema hakuna kahaba kama Rahabu. Hivyo ujanja ni kumpokea Yesu. Ukisema mimi nitakuwa muhuni, hakuna muhuni kama Sulemani mtoto wa Daudi. Alikuwa na wanawake 1000, wote ni wake zake. Hakuna muhuni ambaye anaweza akamiliki wanawake 1000 yeye peke yake. Hivyo ujanja ni kumpokea Yesu. Patana na Yesu leo. Nasema patana na Yesu leo. Biblia inasema amwaminie Yesu hatapotea. Anayemwamini Yesu hatapotea. Siku za leo dini zimekuwa ni vichaka vya uovu. Dini zimekuwa ni vichaka vya uovu. Watu wanaendelea na uongo, wanaendelea na uchawi, wanaendelea na ulevi, wakijificha kwenye dini. Nataka nikwambie, ukimpokea Yesu atakutoa kwenye utumwa ulionao. Dini haiwezi, lakini Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine ni jeuri leo, wanaponiangalia wanasema amechanganyikiwa yule, wamesema hana kazi yule, wanasema amefilisika yule. Lakini nataka nikwambie, nina akili zangu, nina elimu yangu, lakini Yesu ameniita nitangaze habari hizi ya kwamba yeye anakaribia kurudi. Kuna mtu anaweza akasema, inawezekana mtu huyu hana kazi. Mimi ninayezungumza mahali hapa nilikuwa ni mfanyakazi serikalini, lakini Bwana akaniambia acha kazi kwa sababu ninataka ukatangaza habari njema. Nikaandika barua ya kuacha kazi serikalini kama mtoto wa kwanza kwenye familia, nikaacha kazi serikalini na ninatangaza habari hizi ili kwamba uweze kusikia. Ndugu yangu, usipotubu, usipogeuka, damu yako hatutadaiwa, maana yote yaliyoandikwa tunakupasha habari. Patana na Yesu leo. Unajivunia uzima ulionao. Kuna mwingine anasema nina afya mimi, nina mali mimi, nina kazi mimi. Nataka nikwambie, afya yako ina mwisho, pesa zako zina mwisho, kazi yako ina mwisho. Utakapoondoka duniani, pesa haiwezi kusaidia. Utakapoondoka duniani, mali haiwezi kusaidia. Utakapoondoka duniani, umaarufu hauwezi kusaidia. Patana na Yesu leo. Kuna watu wanajivunia shepu zao, anasema mimi nina umbo, anasema mimi nina shepu. Utaniambia nini? Ninakula ujana. Nataka nikwambie, wajanja wanakula ujanja, wanakula ujana ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Patana na Yesu mwanadamu, patana na Yesu mwanadamu. Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari, ni siku za mwisho. Unajua umejibanza kwenye dini yako, unaendelea na uchawi. Umejibanza kwenye dini yako, unaendelea na uongo. Umejibanza kwenye dini yako, lakini leo ukimpokea Yesu atageuza historia yako. Patana na Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu aliyekufa pale msalabani alikufa kwa niaba yetu. Yesu aliyemwaga damu yake msalabani alimwaga damu yake ili tupate ukombozi. Kumbuka, zamani watu walikuwa wanatoa kondoo, zamani watu walikuwa wanatoa mbuzi. Damu ilihitajika ili kuweza kuepuka majanga na hatari mbalimbali. Lakini alipokufa Yesu, hatutoi kondoo, hatutoi mbuzi, hatutoi nini. Tunachotoa ni Mungu wetu ametusaidia kwa kujitoa yeye mwenyewe pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema njoo kwa Yesu, maana Yesu aliyekufa pale msalabani hatutoi kafara. Yesu amefanyika kuwa kafara yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine wanaishi wakitegemea kafara, kafara za mbuzi ndio zinazowalinda, kafara za njiwa ndio zinazowalinda, kafara za kuku ndio zinazowalinda. Lakini tuliookoka kafara yetu ni Yesu. Yeye peke yake ndiye aliyemwaga damu, hakuna mwingine. Ukimpokea Yesu hautateseka kumwaga damu ya kondoo kama sehemu ya kafara ya mwaka. Hautateseka kumwaga damu za watu kama kafara. Nasema mpokee Yesu leo. Mungu anakupenda na shetani anakuwazia mabaya. Unatembea, lakini kuna watu ambao wanakulia timing, wamechukua vitu vyako tayari kukutoa kafara. Wengine wamechukua nyayo zako, wengine wamechukua nywele zako, wengine wamechukua nguo zako, wengine wameiba kimvuli chako wakati wa kulala. Wachawi wanahubiria, wachawi wanasema mambo haya, wanayajua mambo haya. Nataka niseme, ukimpokea Yesu hauwezi kutolewa kafara, hauwezi kutolewa kafara. Patana na Yesu leo. Kafara haizuiliwi na mageti, kafara haizuiliwi na magari, kafara inazuiliwa kwa Yesu Kristo. Leo ni siku ya kupatana na huyu Mungu. Kazi yako ni nzuri, dini yako ni nzuri, elimu yako ni nzuri, lakini elimu bila Yesu ni bure, ni bure. Ndio maana unakuta daktari aliyesoma vyuo vikuu akahitimu, akaheshimiwa, akaajiriwa, bado anavuta sigara ambayo imeandikwa chini ya lile pati ni hatari kwa afya yako, bado anavuta sigara. Nataka nikwambie, patana na Yesu. Walio na Yesu tuna akili njema, tuna akili njema. Dhambi ni mbaya. Sina ugomvi na dini yako, nina ugomvi na dhambi inayokutesa, na huwezi ukajikomboa mwenyewe, unahitaji msaada, na ndio maana Mungu akamtoa mwanawe pekee ili afe kwa ajili yako. Kama Mungu alimtoa mtoto wake, utajitetea nini? Utajitetea nini? Yesu amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu ni raha, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna ushindi, kwa Yesu kuna furaha. Wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Nasema ninayezungumza hapa na tulioko hapa ni watoto wa Mungu. Ni zaidi ya mtoto wa rais, ni zaidi ya mtoto wa mbunge, ni zaidi ya mtoto wa diwani. Sisi ni watoto wa Mungu. Ukimpokea Yesu unakuwa mtoto wa Mungu. Nasema mpokee Yesu uwe mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana wazuri wanaokoka, unaweza ukajivunia wewe ni kijana handsome, sawa, lakini bila Yesu hakuna handsome. Bila Yesu utaondoka. Unaweza ukasema you are so beautiful, wewe ni mrembo sana, lakini bila Yesu urembo wako hauwezi kukusaidia. Unaweza ukasema mimi na kazi nzuri, lakini nataka kusema kazi nzuri haiwezi kukusaidia. Unaweza ukasema mimi ninakula vizuri kuliko watu wote. Wako watu walikuwa wanakula vizuri, lakini ulifika wakati wakaondoka juu ya uso wa nchi. Kuna habari ya tajiri na Lazaro. Tajiri hatujui jina lake, alikula kwa nasa, alivaa kwa nasa, lakini ikafika muda akaondoka juu ya uso wa nchi. Mali zake hazikuweza kumsaidia. Nataka nikwambie neema ya Mungu, mpokee Yesu uwe salama. Kuna maisha baada ya maisha haya, mwanadamu, kuna maisha baada ya maisha haya, na ndio maana siku ya leo ninakwambia patana na Yesu. Nasema patana na Yesu, ninakuomba patana na Yesu. Maneno unayosikia, sauti unayosikia, kuna wakati utafika hautaisikia, maana waliookoka kuna siku moja parapanda italia, wale wa Bwana utaondolewa juu ya uso wa nchi, utatutafuta hautatuona. Nasema leo patana na Yesu. Ni wakati wa neema, ni wakati wa neema, ni wakati wa neema. Patana na Mungu wako, achana na uovu, achana na dharau, achana na kiburi, achana. Yesu anakupenda, ndio maana alikufa msalabani uwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ni ya kweli.
Patane na Yesu. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yaani Mungu akatoa mtoto wake wa pekee. Mimi na watoto wengi, lakini siwezi nikatoa hata mmoja kwa ajili yako mwanadamu. Inaongea upendo wa Mungu. Mungu ana upendo ulio mkubwa sana, akamtoa mtoto wa pekee ili akupate wewe. Mzazi yupi anaweza kutoa mtoto wake afe badala ya yule ambaye ni mkosefu, yule ambaye ametenda dhambi? Nasema patana na Yesu leo, nasema tengeneza na Yesu leo. Nasema upendo huu tuliouona ni upendo wa milele, ni upendo wa ajabu. Geuka, acha dhambi. Nasema geuka, acha dhambi. Vijana okoka, wazee wanaokoka, watoto wanaokoka. Unachojivunia inafika wakati utakiacha. Wanaojivunia mali hawaondoki na mali. Wakati wa kuzikwa, kuna wengine wanavalishwa, kuna wengine hawavalishwi kabisa. Utaondoka kama ulivyokuja. Ndugu yangu, patana na Yesu sasa, maana unasema yule ananipenda sana, ananiita dia, ananiita sweetheart. Huyo ndio wa kwanza kukutupia udongo siku utakapokufa. Na habari ni hii, kama ni mwanamke, elewa ya kwamba mume wako anayekuzuia usiokoke leo, siku ya msiba wako itakapofika, atakapotupa udongo au kabla ya kutupa udongo kwa ajili ya mazishi yako, atachagua mke pale pale msibani. Nataka niseme mgeukie Yesu. Unayejivunia leo atakuacha ukiwa umepotea milele. Kuna watu wanasema mume wangu hataki, mume wangu hataki. Huyo mume ndio wa kwanza kutupia udongo, kusema nenda zako, umemaliza muda wako. Nasema patana na Yesu. Haleluya! Wengine anasema na nguvu mimi. Wakati wa mwisho ukifika, hakuna kusema na nguvu. Walikuwepo watu wanajua kuogelea wakati wa Nuhu, wakaogelea, lakini nguvu zao hazikuweza kuwasaidia. Nasema patana na Yesu leo. Yesu anakupenda mwanadamu. Kuna magonjwa yanakutesa, kuna uovu unakutesa. Yesu anaweza kutoa kwenye huo uovu. Yesu ana nguvu ya kukutoa kwenye hiyo dhambi inakutesa. Inawezekana ni dhambi asili inakutesa, hauwezi kulala, unateseka na ndoto mbaya, unateswa, unalala na mizimu, unalala na majoka. Yesu anaweza kukutoa kwenye hayo mateso kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Magonjwa yote Yesu anaponya. Waganga wa kienyeji wana listi ya magonjwa wanayoyatibu, lakini Yesu anasema anaponya magonjwa yote. Zaburi sura ya 103 mstari wa 3, Biblia inasema akusamee maovu yako yote na anakuponya magonjwa yako yote. Magonjwa yote kwa Yesu yanaponywa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Patana na Yesu. Yesu anakuita kwa sauti ya upole, kwa sauti ya upendo. Umeyasikia maneno haya. Kuna watu wengine wanasema hakuna ziwa la moto. Ziwa la moto ni kitu gani bwana? Mungu hawezi akatuunguza dunia nzima. Hayo ni mawazo ya kilevi. Yaani mlevi akishalewa anaongea lolote. Kuna mlevi mmoja akaongea maneno haya kwamba huyo Mungu akiandaa hilo ziwa la moto dunia nzima, tukiwa tumeambiwa haya mnatupiwa kwenye ziwa la moto, tutajipanga dunia nzima kwenye ziwa la moto pembeni, halafu tutahesabu 1, 2, ikifika 3 wote tunavua nguo, tunaukojolea moto wa milele utazimika. Hayo ni mawazo ya kilevi. Nataka nikwambie moto ule ni wa milele. Patana na Yesu leo uepuke moto wa milele. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Watu wanajivunia. Hayo ni mawazo ya kilevi ya kwamba unaweza ukafika wakati ambao ukazimisha ziwa la moto kwa kukubaliana dunia nzima kwamba tuukojolee ule moto uzimike. Hayo ni mawazo ya kilevi.
Mawazo ya kweli ni haya, liko ziwa la moto, lakini sitaki kuongelea huko. Huko neema ya Mungu ya kukuweka uwe salama milele na milele. Patana na Yesu leo. Mwingine anasema iko sala ya marehemu, nitaombewa. Wajipange wakuombee ukiwa umekufa. Biblia inasema kwenye Warumi, kwenye Waibrania, samahani, Waibrania sura ya 9 mstari wa 27, baada ya kufa ni hukumu. Hakuna sala ya marehemu itakayoweza kubadilisha kile ambacho ulikiishi. Hayo ni maneno ambayo unafarijiwa, lakini kwa uongo. Hakuna sala yoyote itakayobadilisha hatima yako. Patana na Yesu leo. Nasema tengeneza maisha yako leo. Unafarijiwa, tutakuombea kwamba Mungu akulaze mahali pema peponi. Unaingilia kazi ya Mungu, unaingilia tu kazi ya mwenyekiti wa kijiji. Hawezi kukubaliana umpangie. Leo unampangia Mungu kwamba akulaze mahali pema peponi, haiwezekani. Maovu ya mtu yatafuatana naye. Leo tengeneza ukiwa hai, tengeneza ukiwa hai, tengeneza ukiwa hai. Baada ya kufa ni hukumu. Hakuna sala ya marehemu itakayobadilisha uamuzi. Ni leo ukiwa hai. Patana na Yesu, sema maneno haya, Yesu anaingia ndani yako, unakuwa umeokoka. Ukisema maneno haya, wewe nipatishe, utaona kitu cha ajabu kinatokea, na iko kitu ni Yesu kuingia ndani yako. Ukisema maneno haya, nipatishe maneno haya, utamuona Yesu aliyekufa pale msalabani anaingia ndani yako. Maneno haya ni sala ya kupatana na Mungu wako. Kama uko tayari, utapatisha maneno haya ukiwa unaendelea na kazi yako, ukiwa unaendelea na biashara yako, utapatisha maneno haya na utakuwa umeokoka, utakuwa salama. Wachawi hawatakuweza tena, dhambi hazitakuweza tena, uzinzi hautakuweza tena. Sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuomba useme. Unaposema maneno haya kwa imani, Yesu anaingia ndani yako. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Ninakuja mbele zako, mimi ni mdhambi, futa jina langu kwenye kitabu cha andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote, ninawakataa wachawi na mateso yao yote, ninakataa mapepo na utumwa wao wote.
Namkataa shetani na kazi zake zote, nakataa uchawi na mateso yao yote, nakataa mapepo na utumwa wao wote.
Ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Tangu sasa mimi nimeokoka, nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya.
Tangu sasa mimi nimekuwa kiumbe kipya.
Kwa kusema sala hii umempokea Yesu. Sema amen.
Amen.
Niombe pamoja na wewe uliye mgonjwa. Kuna ugonjwa unaokutesa, ugonjwa wa sehemu zinazoonekana na ugonjwa wa sehemu zisizoonekana, wanaziita sehemu za siri ambazo zinajulikana. Yesu anaweza kukuponya. Nikuombee sasa kwa imani, mwamini Yesu ili upokee uponyaji wako. Niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu ninakuomba Mungu ukamguse yule ambaye ni mgonjwa, ukamponye yule aliye ni mgonjwa katika jina la Yesu. Roho za magonjwa, roho za mateso, roho za vifungo vya giza, vifungo vya mapepo, vifungo vya wachawi, ninaving'oa katika jina la Yesu. Ninaachia uponyaji wako Mungu. Ninavunja kila roho za uchawi zilizotumwa ndani yake, roho za uganga, roho za ushirikina, ninazing'oa leo. Kila anayesikia sauti hii ninamtenga mbali na kila laana, mbali na kila magonjwa katika jina la Yesu. Kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona. Natangaza uponyaji tangu leo. Ule ugonjwa ulioshindikana hospitali, ule ugonjwa ulioshindikana kwa dawa za kienyeji, ule ugonjwa ulioshindikana kwa waganga wa kienyeji, Yesu unaponya. Natamka uponyaji sasa katika Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu ni mponyaji. Umepona sasa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ukiwa umesema sala hii pamoja nami, ninakukaribisha kanisani. Tuko hapo nyuma karibu na mnara wa Vodacom, hapo nyuma karibu na garden kwa Mama Kawiti. Tunawakaribisha. Sisi ni kanisa la TAG Mizani au Bethania, na namba yangu ya simu kama unaweza ukaandika, unaweza ukaandika kwa mawasiliano, kwa ushauri na maombi zaidi. Andika namba yangu, itakusaidia. Ninajua una namba ya madaktari, ninajua una namba ya madereva, lakini hauna namba ya mchungaji. Andika namba ya mchungaji. Iko wakati kama ambavyo